Okay, na kupitia interview ambayo Diamond ameweza kufanya kupitia Wasafi FM, moja kati ya kitu kingine ambacho ameweza kuzungumza ambacho kimeweza kuibua msisimko kwa watu wengi ni pale alipomzungumzia mpenzi wake wa sasa Tanasha, na kusema kwamba mwanadada huyo kwa namna moja ama nyingine ameweza kumuongezea vitu vingi sana, ikiwa ni kumfanya aache mambo ya kuchovya chovya, yani kanifanya nitulie. Lakini apart from that aliweza kusema kwamba Tanasha amemsaidia kuweza kujiepusha kwenye mambo ya social media. Na kingine ni kwamba kupitia Tanasha Diamond ameweza kulearn mambo mengi sana ki international, na kwamba aliweza kumjua mwanamuziki Koffi kupitia Tanasha, kwamba before meeting Tanasha alikuwa hajui hata Koffi ni nani na wala anafanya nini. Lakini apart from that aliweza kumpa compliments nyingi sana za kibabe na kusema kwamba mwanamke huyo hapendi sana social media, lakini zuri kuliko lote ni kwamba Tanasha anawapenda sana watoto wake, na kusema kwamba nampenda sana mpenzi wangu Tanasha, baby I love you so much, na usisikilize tantalila za watu. Okay, baada ya kusema hivyo watu waliweza kuibua maneno mengi na kusema kwamba so hii couple leo kweli iko hot, na kwamba kweli anampenda na anamjali, anamheshimu, lakini vile vile amemwambia Tanasha kwamba asisikilize maneno ya watu, wao waendelee kupendana tu. Kama tunavyojua Wabongo tumeumbwa kuongea. Palipo na mafanikio lazima papigwe mawe. Mti wenye matunda ndio ule ambao unapigwa mawe. So Diamond na Tanasha wamekuwa akirushiwa maneno sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa namna moja ama nyingine Diamond ameweza kumuelimisha Tanasha na kumwambia kwamba huwezi kumnyima mtu kuongea, acha waongee as long as you know what you're doing baby. So let's just keep up with our love. I go by the name Gigi Dafa. Keep on watching Global TV.
Subscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.